Ukweli nimefurahi na ninashukuru kukaribishwa katika studio hizi za magazeti ya Uhuru na Mzalendo. Kwa hakika nimefarijika sana. Mimi kwa majina ninaitwa Hassan Othman Hassano, kama vile ambavyo ninatambulika katika siku za nyuma au siku zilizopita. Nimewahi kuwa kiongozi katika nyadhifa mbalimbali za kimpira kupitia klabu ya Simba, hali kadhalika kupitia chama cha soka cha mkoa wa Pwani. Nimekuwa mwenyekiti pale kwa takriban miaka 16 au 18, na ninashukuru nilimaliza salama kama vile ambavyo nimemaliza uongozi katika klabu ya Simba. Nimeulizwa maswali mengi sana ya kimpira na mengineyo nje ya mpira ambayo mmehitaji kujua kutoka kwangu mimi nini kuhusiana na swala la kwa nini vilabu vya Tanzania, hasa hivi vilabu vikubwa ambavyo vimekuwa vikishiriki mara kwa mara katika klabu bingwa Afrika au kombe la shirikisho la Afrika, mbona hatujawahi kuchukua ubingwa hata mara moja? Ni swali zuri la kujiuliza, lakini ukweli unabaki pale pale. Ili uweze kupata nafasi ya kuchukua ubingwa ni lazima uwe umejiandaa kwa vitu vingi sana. Umejiandaa nje ya uwanja na umejiandaa ndani ya uwanja. Tunapozungumzia ndani ya uwanja, tunazungumzia timu iliyokuwa imara, timu iliyokuwa bora, wachezaji wa viwango vya juu sana, kama vile ambavyo wachezaji tunaowaona wapo katika vilabu vya Ahli, vilabu ambavyo Mamelodi, vilabu sijui Raja na wengine wote. Kwa hivyo ili sisi tuchukue na tuwe na dhamira hiyo ya kuchukua ubingwa huu, basi hatuna budi na sisi lazima tuendane na matakwa hayo. Lakini jingine kubwa ni lazima tuwe tumewekeza nje ya uwanja. Mambo ya mpira yana uwekezaji mkubwa, yana mambo mengi sana. Kwa hivyo na sisi tuondokane na yale mambo na maelezo mengi ya Kiswahili Swahili ambayo tumekuwa nayo. Tuwe seriously katika jambo hili. Basi mimi naamini wazi kabisa kwamba nafasi ya kuchukua ubingwa itapatikana, kwa sababu Simba na Yanga zimeonyesha dhamira hiyo na zimeweza kufika katika fainali. Mwaka juzi Yanga amecheza fainali na Mamelodi, na mwaka jana Simba amecheza fainali na timu ile kutoka Morocco. Kwa hivyo naamini wazi kabisa kwamba kwa bidii na jitihada hizi ambazo vilabu hivi viwili vimeonyesha, viongeze jitihada kubwa sana, nasi ndani ya muda mfupi naamini kama marekebisho hayo na maboresho katika vilabu hivi vikubwa ambavyo vitapata nafasi tena ya kushiriki katika mashindano haya ya kimataifa. Ukiangalia trendi ya ligi inavyokwenda katika nafasi ya ligi kuu ya NBC pamoja na CRDB, unaona wazi kabisa kwamba vilabu viwili au vinne vina nafasi ya kuingia tena katika mashindano. Na sisi Tanzania hali kadhalika tuna nafasi nne za kuingia katika mashindano ya kimataifa katika mwaka huu wa 26-27. Kuhusiana na swali ambalo la Serengeti Boys under 17 inakwenda kucheza hii World Cup ya under 17 katika mwaka huu wa 26 kule Morocco katika miezi ya Novemba na Disemba. Hakika tumefanya vizuri na haya ni maandalizi mazuri kabisa ambayo yamefanyika kwa TFF na wadau wake wote katika kuwazalisha hawa vijana. Kwa hivyo kwa uimara na usimamizi uliokuwa bora unaofanyika hivi sasa, mimi naamini tutaweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tumeona sasa hivi nafasi kubwa imekuwepo katika maandalizi haya ya youth. Kwa hivyo mimi naamini nguvu kubwa na mikono ya serikali madhali imewekwa mle ndani na wadau wameongeza mikono ya kwao, basi tutafanya vizuri sana. Mimi naamini bado selection yetu ya wachezaji hawa ni nzuri na ni bora. Na kuhusiana na swali la tatu kuhusu AFCON 2027, hakika hii ni nafasi nadra sana kuweza kuipata, na sisi kama Tanzania hatutakiwi kuichezea nafasi hii, kwa sababu hii nafasi kuweza kuipata Unaweza ukaenda ukashiriki katika nchi nyingine, lakini wewe kuwa mwenyeji wa mashindano haya ni nafasi kubwa na ni nafasi adhimu sana. Mimi naamini maandalizi ambayo tunakwenda nayo haya ya timu zetu za vijana, tutaokota mle ndani wachezaji wawili watatu ambao watakuja kucheza katika klabu kubwa ya senior timu kuongeza nguvu, ili sisi hiyo 2027 tuweze kushiriki vizuri na kwenda kupambana, tusiwe wasindikizaji. Hakika serikali imekuwa ina mkono mkubwa sana, imeamua kujenga viwanja, kusaidia mpira na michezo mingine kwa ujumla. Lakini ukiviangalia hivi viwanja, hasa nia na madhumuni ni kwa ajili ya mchezo wa mpira wa miguu, hata kama michezo mingine itakuwepo, lakini kubwa zaidi serikali imewekeza katika mpira wa miguu kwa sababu una wapenzi wengi ndani ya nchi na nje ya nchi na duniani kote. Ni mmoja katika michezo ambayo inapendwa, kama vile unavyoona sasa hivi shamra shamra na hangai hangai imekuwa kubwa sana duniani kuhusiana na World Cup ambayo inaanza siku ya leo kule nchini Mexico kwa ufunguzi kati ya timu ya Mexico na South Africa. Kwa hivyo ukiangalia shangwe la mpira wa miguu limekuwa ni kubwa sana. Naamini na sisi shangwe letu la mwaka 2027 mwakani litakuwa kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Hakika niipongeze serikali kwa maandalizi na juhudi kubwa na uwekezaji mkubwa sana ambao umekuwa ukifanyika. Wanajenga viwanja vipya, wanaboresha viwanja ambavyo vimekuwepo. Uwanja wa Mkapa ule pale unaboreshwa, uwanja wetu wa taifa ule wa zamani unaboreshwa, viwanja vidogo vidogo vinaboreshwa kwa ajili ya kuweka nguvu kubwa ya vilabu kuwa na sehemu ya kufanya mazoezi bila ya kubugudhika au kuhangaika. Hakika serikali imefanya uwekezaji, inashindwa wapi? Kama serikali inaweza kuwekeza nguvu yake ikajenga viwanja, hawa Simba na Yanga wanashindwa wapi? Kwa hakika uongozi unapokuwa umesimama vizuri na ukapata ushirikiano uliokuwa mzuri kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa serikali, inaweza ikajenga viwanja. Kufeli kwa Simba na Yanga kunatokana na sintofahamu za hapa na pale na kukosana kwa baadhi ya viongozi na malengo ya wawekezaji ambao wanakuja katika vilabu hivi, kwani hawa ndio chachu na nguvu ya kuvifanya vilabu hivi viwili viweze kupata nafasi ya kuwa na nafasi maeneo yao, uzalishaji wao, pamoja na mambo mengine ambayo yatakuwa yanakwenda. Kwa hakika niseme nizungumzie Simba inajaribu kuondokana katika mifumo ya utegemezi na kuwa katika mifumo ya kujiendesha kibiashara, nafasi ambayo ndani ya muda si mrefu najua viongozi watakuja kusema wenyewe dhamira hii ya kujenga uwanja wapo nayo, na hili litafanyika muda si mrefu. Kwa hivyo niseme tu kwamba viongozi wanapopewa nafasi ya kuongoza, sisi ambao ndio watu wao wa karibu, wadau wao, tuwape support iliyokuwa kubwa. Huko mbele basi tutakuwa na sisi tunayo nafasi hiyo. Na kama ulivyokuwa umezungumzia kuhusu swala la waamuzi wetu, kwa nini hawapate nafasi ya kwenda kuchezesha michezo mikubwa mikubwa, michezo ya kimataifa, na nchi yetu ikaweza kujitangaza katika maeneo haya ya mpira wa miguu. Unachokizungumza ni kweli, hawaonekani waamuzi wetu wakiwa wamepata nafasi hizi, lakini angalau kwa sasa hivi iko baadhi ya michezo waamuzi kutoka ndani ya Tanzania wamekuwa wakienda kuchezesha. Kwa hivyo katika siku zijazo mimi ni waombe waamuzi wenyewe na vyama vya waamuzi viwe serious ili uweze kupata nafasi ya kwenda kuchezesha mashindano haya makubwa. Mwamuzi ni lazima uwe na Elite 6 na Elite 7. Yaani haya ni madaraja ya waamuzi. Waamuzi wetu wengi ambao tuko nao wanaishia katika Elite 5 ambayo inawapa nafasi ya kuchezesha mashindano ya kimataifa lakini katika ngazi za kawaida. Kwa hivyo ili upate nafasi hii ya kuwa na Elite 6 na 7 Ni lazima wewe uwe uko very serious katika kuchezesha kwako, na maamuzi ambayo umeyachukua au unataka kuyachukua wanasema uyasimamie, usiyumbe katika uwanja. Mfano, umepiga firimbi ya kusema kwamba bwana, hapa pana faulo imechezwa. Wewe badala ya kwenda kutekeleza faulo ile iweze kupigwa, unaanza kuyumbishwa na wachezaji na mashabiki wanakuzonga, unabaki wewe kushika mikono yako umeweka nyuma. Pale ni udhaifu tayari. Na ndio maana unaona katika waamuzi wa wenzetu ambao wana madaraja juu, mchezaji anapomzonga kumsogelea tu tayari ameshamcaution, kaa mbali. Na kuna kitu kinaitwa katika mpira anticipation. Mpira kabla haujapata kupigwa kuelekea sehemu, mwamuzi unatakiwa tayari uwe ushaelewa kwamba mpira huu una mwelekeo upi. Tunaita anticipation. Haya ndio mambo yanayofanya waamuzi madaraja yao yafanye nini, yaweze kwenda juu. Mambo mawili makubwa ya msingi, anticipation na kusimamia maamuzi ya firimbi uliopiga. Mambo ya kuzungumzia kwamba sijui hii kapitiwa bahati mbaya, sijui kitu gani, ndio kinarudisha nyuma. Tuachane na hizi siasa, twende tukauchezeshe na kuucheza mpira kwa kanuni na sheria vile ambavyo zinahitaji. Jambo jingine ambalo mmeniuliza kuhusiana, je, rais wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mchango na morali anayotoa kuhusiana na timu zetu hizi za tunapokwenda kucheza michezo ya kimataifa au national timu yetu inapocheza na hii Simba, Yanga na vilabu vingine, je, vinasaidia? Kwa hakika motisha ya mzazi ni kitu kikubwa sana. Motisha ya mzazi ni kitu kikubwa sana. Sasa rais wa nchi ni zaidi ya mzazi. Anapotoka kutoa nafasi ya kuweka motisha kutokana na kodi za walipa kodi wananchi wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania ambao wamelipa kodi yao, rais anaichukua anaipeleka. Je, motisha hii inasaidia? Kwa hakika motisha hii inasaidia na ni motisha kubwa sana, inaleta kipaumbele kikubwa katika kufanya vizuri. Unaona haya mashindano sasa hivi tunafanya vizuri sana, mojawapo inachangiwa na hii motisha ya rais. Mimi niendelee kumpongeza rais, nimshukuru sana na nimuombe asivunjike moyo, aendelee kutoa motisha vilabu na wachezaji wetu na wadau wote wanaungana naye na wanampongeza sana, na tunamshukuru katika jambo hili kwa sababu yeye ndio anayetushika mkono wakati mwingine tunakosa hii nguvu hii kuipata kuelekea katika michezo au hamasa ya kwenda kushinda. Kwa hivyo hamasa yake ni kubwa mpaka viongozi ambao wamewapa nafasi ya uwaziri na nafasi nyingine mbalimbali wamekuwa wao pia ni chachu ya ushindi na kufanya vizuri. Namuona waziri wetu sasa hivi Mr. Paul Makonda amekuwa akihamasisha sana, amekuwa akitoa mchango mkubwa sana, wadau wamekuwa wakimpenda sana, wanamzungumzia yeye hasa kwa nafasi aliyoteuliwa na rais kwamba amekaa sehemu sahihi kabisa, na tunaamini kwamba mpira na michezo kwa ujumla itakuwa. Kuhusiana na jambo hili la mwisho ambalo umeniuliza, hawa mashabiki na baadhi ya wanachama wachache ambao huwa wanatoa maneno mabaya dhidi ya wawekezaji katika vilabu pamoja na michezo kwa ujumla, hakika hawa wanarudisha nyuma maendeleo kwa kiwango kikubwa sana. Hawa si watu wa kuachiwa, hawa ni watu wa kuchukuliwa hatua kali. Naamini ndani ya vilabu vyetu zipo kamati za maadili, naamini ndani ya TFF ipo kamati ya maadili na kamati ya nidhamu. Watu hawa lazima wapelekwe, waende wakashughulikiwe, sio waachwe. Unapomwacha mtu ambaye anakaa anatoa pesa ya kwake kwa ajili ya kupata mileage katika biashara ya kwake. Mpira ni mchezo wa nidhamu ya hali ya juu sana. Tunapozungumzia fair play, maanake tunaizungumzia kwa ujumla.
Ni pamoja na kuwathamini na kuwaheshimu wawekezaji wanaotoa fedha zao. Wawekezaji wanapoanza kunyanyaswa na kubaguliwa, maana yake wanarudishwa nyuma, wanaambiwa watoke, waache. Sio jambo la kuachia. Mtu anatoa pesa ya kwake, leo unakaa unatoa maneno madogo madogo, maneno ya rejareja, aidha kwa fikra za kwako au kwa kutumwa kwako. Haiwezekani. Mimi naamini wazi kabisa kwamba vyombo vyetu vilivyopo katika michezo, kamati zetu za nidhamu na kamati za maadili zina nafasi kubwa sana ya kukomesha vitendo hivi vya kuwarejesha nyuma wawekezaji wetu pamoja na wadhamini wa vilabu vyetu hivi. Mpira bila ya fedha au michezo bila ya fedha haziwezi kwenda mbele. Kwa ujumla mimi niseme niwashukuru sana kwa kunikaribisha katika studio zenu hizi za gazeti hili la Uhuru na Mzalendo. Napenda
Naomba maswali mawili ya nyongeza kama hutojali.
naam.
La kwanza kwamba unashabikia.
Yako mambo mazuri mengi sana ambayo niliyafurahia. Mojawapo lile la mwaka 2003, klabu ya Simba kuweza kuchukua ubingwa ikiwa katika nafasi ya 5, na ilikuwa ni mechi moja ya mwisho. Simba walikuwa wanahitaji pointi 3, lakini Yanga alikuwa anahitaji draw pointi 1, na vilabu vingine hali kadhalika vilikuwa vinahitaji pointi 1 au 2 viweze kuchukua ubingwa. Kwa hivyo mwaka ule wa 2003 naukumbuka sana, niliweza kuchukua ubingwa nikiwa nafasi ya 5 na vilabu vyote tukavitupa chini. Hilo moja ambalo lipo katika fikra ya kwangu na ni jambo zuri la kujifaharisha kusema kweli. Mengine ambayo yalikuwepo ambayo yaliweza kunikwaza katika wakati ule, hakika nilikwazika katika wakati ule kwa kukosa sponsorship. Kama ninavyozungumza, wawekezaji na wadhamini sponsors lazima waheshimiwe. Kwa hivyo katika mambo ambayo yalikuwa yananipa ugumu mkubwa siwezi kuyasahau ni kukosa wadhamini wa kusaidia mpira nilipokuwa katika nafasi. Kwa hivyo ilikuwa manake lazima ujipanguse kutoka katika mfuko wa kwako we mwenyewe binafsi ya kwako. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu, tulikuwa tukiuendesha mpira kwa kutoa fedha ndani ya mifuko yetu, tunauza asset zetu, tunatoa pesa za watoto wetu na familia zetu kuingiza katika mpira ambao hatukuwahi kupata ritani. Hili jambo mpaka leo lipo katika kichwa cha kwangu, kuona kwamba mpira au michezo haikupewa nafasi katika miaka ile. Na kitu ambacho pia kinanipa wakati mgumu ni kuona kwamba mpira au viongozi wa vilabu vyetu wanashindwa vipi kwa wakati huu wa sasa hivi, wakati ambao una sponsors na wawekezaji wengi sana, kushindwa wao kufanya vizuri. Yani hili pia linanipa wakati mgumu sana, kwa sababu katika muda ambao umekuwa ni mwepesi kuuendesha mpira ni kipindi hiki cha sasa hivi. Sisi wakati wetu uongozi mzima wa klabu ulikuwa upungui watu, hauzidi watu 10. Hii ndio kamati ya utendaji inaendesha mpira. Lakini leo hii sasa hivi ukisoma tu ile kamati ya utendaji ya vilabu vyetu unaona ina karibu watu 20. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unaona ndani ya klabu kuna management ambayo ina wasaidizi wa kuwasaidia nyinyi viongozi, wanafika watu 50 mpaka 100, na wote wanalipwa bila ya matatizo. Kwa sababu ya nini? Watu wamewekeza na sponsorship iko pale. Tunashindwa wapi? Tuwape nafasi viongozi tunawachagua au kuwateua kwa katika nafasi zile, ili waweze kukimbizana na harakati hizi za kufanya mambo mazuri. Uongozi unahitaji akili kutulia. Hili ndio jambo kubwa sana. Na ukiniuliza kuhusu mimi timu yangu ni ipi katika mashindano ya klabu ya World Cup, hakika mimi timu yangu ni Ufaransa. Hii ndio timu ambayo nimekuwa nikiishabikia Na nikiipenda toka utoto wangu mpaka hivi sasa. Na mimi nyumbani kwangu nina jezi zangu za French za toka miaka hiyo mimi nikiwa niko mdogo mpaka hivi leo. Ilitokea tu nature ya mimi kuipenda ile. Na kwa nini niliamua kuipenda? Kwa sababu Ufaransa ni moja katika vilabu vikubwa duniani vinavyozalisha wachezeshaji mpira. Yaani mpira ladha yake ni kwa wachezeshaji mpira. Tunapozungumzia wachezeshaji mpira, maanake kuwa na viungo bora wa mpira. Kwa hiyo ukitazama katika hivi vilabu au hizi nchi duniani, Ufaransa ni moja katika klabu ambayo inazalisha idadi kubwa ya wachezeshaji mpira, ina idadi kubwa ya viungo wa mpira, na mimi mpenzi wa mpira. Kwa hivyo hii ni moja katika sababu iliyonipelekea huko. Na klabu nyingine au tunasema nchi nyingine ya pili katika hii World Cup ambayo mimi naipenda ni Uholanzi. Nayo pia ni kwa sababu hiyo hiyo, ina wachezeshaji viungo wengi sana wa mpira. Kwa hivyo mimi ukiniweka hapo, ukiniuliza mapema kabisa na declare mimi ni Mfaransa, timu yangu ya pili ni Uholanzi na timu yangu ya tatu ni Argentina.
Ni mchezaji gani?
Liwa na ni waajiriwa klabu ya Simba, na mimi ni shabiki wa klabu ya Simba. Kwa hivyo kila mchezaji aliyekuwa ndani ya klabu ya Simba mimi nampenda, namthamini na namwombea Mungu aweze kufanya vizuri. Sina mchezaji mmoja.
Asante, asante. Leo tulikuwa na kiongozi mashuhuri wa
Kwa hakika nimefarijika kuona hii magazini ya Uhuru linapendeza na lina taarifa nzuri na taarifa muhimu. Haya ni mambo makubwa, na kama hivi unavyoona kwamba rais wetu anapendeza, nguvu moja, anaonyesha ushirikiano hapa. Basi hii ni moja katika zawadi kubwa sana ya wapenzi wanaosoma magazeti. Kwa hivyo na mimi ni mmoja kati ya wapenzi wasomaji, nimefurahia zawadi hii. Asante.